Wengi utasikia sijui nini, majina mengi hata hayo ya Kiarabu hayana uhusiano mkubwa na mastaa wa dini hii. Rayyan nini, sawa, ni vitu vizuri, lakini majina ya wale watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammadin yamekuwa yani yamesahaulika. Wa qira'at alquran, wafundisheni watoto wenu kusoma Qur'an. Kwa ndugu zangu Waislamu, kundi katika waja wa Mwenyezi Mungu watoto, lakini vile vile yani waja wa Mwenyezi Mungu wa kuwafanyia wema ni viongozi wa dini. Huu mlango umesahaulika sana. Viongozi wa dini wakiwemo walimu wa madaris wanatakiwa tuwafanyie ihsani, tuwafanyie wema mkubwa sana, kwani wanachotufundishia watoto wetu ni kitu cha maana kinawafanya waje kuwa watu. Wewe fikiri kwa mfano, umefundisha mtoto wako mpaka chuo kikuu, alafu amekuja mvuta bangi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, amekuwa shoga. Lakini ungempeleka madarasa, ungemjali mwalimu anayemfundisha, akamfundisha mambo mazuri, pamoja na digrii yake angekuwa mtu na angeleta faida kwako wewe, na angesimamisha heshima yako baada ya kufa. Kwa hiyo miongoni mwa watu tunatakiwa tuwafanyie wema ni viongozi wa dini. Mtume Muhammadin anasema alulamau warathatul anbiyai, wanazuoni ni warithi wa mitume. Fa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama fa innahu warathul ilm. Anasema Mtume SAW kwamba wasomi wa dini ni warithi wa mitume. Hakika mitume hawakurithisha dinari wala dirham. Dinari ni hela ya Warumi enzi za Bwana Mtume Muhammadin, ambayo ilikuwa Rumi ni dola kubwa inatawala, manake kama useme dola. Dirhamu ilikuwa hela ya Wafursi ambao wao walikuwa wanatawala sehemu, kama vile useme sasa hivi hela ya Wachina. Kwa hiyo Mtume alizungumza kwa mazingira yake. Kwa mazingira yetu tunasema mitume hawakurithisha hela, walichorithisha wao warithisha elimu ya dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, yako makundi mengi. Yako kundi la majirani, tunatakiwa tuwafanyie ihsani. Mtume wetu Muhammadin anasema mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Hakuacha Jibril kunihusia kuhusiana na jirani mpaka nikadhani siku moja atakuja kusema jirani yako atakurithi. Majirani tunatakiwa tuwafanyie wema, lakini vile vile tunatakiwa tuwafanyie wema watu waliotufanyia wema. Nimesema kuna makundi matatu ya binadamu. Kundi moja ukimfanyia wema unajuta. Kundi la pili ukimfanyia wema basi anapotezea. Kundi la tatu ukimfanyia wema anakulipa wema. Tunatakiwa tuwafanyie wema waliotufanyia wema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya mwenye kutenda wema isipokuwa kupewa wema. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuwafanyie. Kuna aina hiyo, ni aina ya pili. Aina ya tatu ya kufanyia wema ni kuifanyia wema nafsi yako. Ndugu zangu Waislamu, utakachokipata kesho ni kile ulichokichuma leo, na kesho ziko nyingi. Iko kesho, kesho hii kweli, yani baada ya leo, iko kesho uzeeni, iko kesho kaburini, iko kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha katika jambo hilo kwenye nafsi. Anasema falyanzuril insanu ma dha taksibu ghadan, mtu naangalie amefanya nini kwa ajili ya kesho yake. Kama ni kijana, unafanya nini kwa ajili ya uzee wako?
Kama ni mtu mzima, unafanya nini katika ukongwe wako? Je, utakuwa na mtu hata wa kukupa shilingi? Utakuwa na mtu hata wa kukuchambisha wakati huwezi? Au unaishi vibaya na wale wanaokuhusu kiasi kwamba watakukimbia? Falyandhuril insanu madha taksibu ghadan kullu nafsin bima kasabati rahina. Kila nafsi kwa kile inachokifanya leo ni rehani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa kufanyia wema ni nafsi. Lazima nafsi yako uifanyie wema. Uifanyie nafsi yako wema katika afya. Usitumie baadhi ya vitu vya kuharibu nafsi yako, afya yako. Uifanyie wema nafsi yako kusoma. Usipoteze muda bila kusoma mambo ya msingi. Utakuwa mjinga, utakuwa umeitendea ubaya nafsi yako. Kuna jambo dogo tu utatakiwa umwite mwalimu aje akufanyie, ambalo lile jambo ilikuwa stahiki yako na ni jepesi kujua. Ni kiasi tu cha kukaa na shekhe saa moja, masaa mawili unaliweza. Kwa miongoni mwa mambo ya kuifanyia wema, mtu anatakiwa aifanyie nafsi yake wema. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo inasema nini ya kuyafanya, faida gani anazipata yule ambaye anamrudishia wema yule aliyemfanyia wema. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafana wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi marratan thaniya bitaqwallahi ayuhan nas. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hotuba yangu inasema ni yepi faida zipi anazipata mtu mwenye kumfanyia wema aliyemfanyia wema. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni binadamu, tusiwe kama baadhi ya wanyama, wala tusiwe baadhi ya wanyama watushinde. Mfano mbwa tu. Mbwa, mtu anayemfanyia wema huwa hakubali aumie na yeye yupo, atapigana kwa ajili ya kumtetea bwana wake anayemfanyia wema, na mbwa yuko tayari kufa. Siku moja tumetoka Cairo tukenda Alexandria, tukenda kuangalia michezo ya kucheza na simba, kucheza na chui na wanyama wengine. Basi kufika pale tukaingia, jamaa wanacheza na simba, simba kubwa kabisa, anachezea, analinyanyua, analitupa, anafanya hivi. Sisi tumekaa pembeni. Anasema njoo, hatuendi. Baada ya yale matukio tukasimuliwa kwamba kuna simba mmoja alijiua kwa ajili ya uchungu ya rafiki yake, bwana wake ambaye ndio alikuwa anampa chakula. Siku hiyo wanacheza wanacheza, yule simba katika kucheza, bahati mbaya hakukusudia, kucha zikamparua kweli yule mtu, akamwagika damu, hatimaye akafa. Simba alisusa chakula, hakula chakula mpaka akafa. Sasa huyu ni simba, mnyama hayawani, anathamini na kuheshimu yule aliyemfanyia wema. Wewe mwanadamu umekuwa shetani kiasi gani mpaka mwalimu anayemsomesha mwanao huna habari naye, hutaki kumjua anakula nini, anaishije.
Umekuwa shetani kiasi gani? Baada ya kuwa na hali na uchumi, mzazi wako yuko kijijini, humjui kwa ndewe wala sikio. Umekuwa shetani kiasi gani? Mke wako Habiba unamtesa. Hal jazaa al-ihsanu ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya mwenye kutenda wema isipokuwa kufanya wema. Na ndugu zangu Waislamu, mtu mwenye akili, mtu mwenye adabu, mtu mwenye ustaarabu, ukimfanyia wema umempa mzigo mkubwa sana. Siku zote anawaza kukupa zaidi ya vile, na akishindwa anasononeka. Huu ndio utu wa kweli, sio usaliti. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, tumalizie na hotuba yenyewe kama ilivyosema, malipo, faida anazozipata mtu anayefanya wema. Ndugu zangu, jambo la kwanza ni kwamba mtu yule anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu anasema hivi kwamba Mungu ana kawaida ya kuwapenda wenye kutenda wema. Ukitaka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikitaka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima niwafanyie wema viumbe wenzangu. Kwa jambo la kwanza, ili upendwe na Allah uwe mtenda wema, na wema mkubwa kabisa ni ule ambao unamfanyia aliyekutendea wema, ndio first priority. Jambo la kwanza, mtu anayefanya hivyo anapata thawabu kubwa sana. Mtume wetu Muhammadin anasema, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu. Yeye Bwana Mtume Muhammadin anasema mwenye kukufanyia wema mlipe. Fa in lam tajidu, kama hamkuweza kumlipa, fad'u lahu, muombeeni dua. Leo mtu badala hata ya kumwombea dua unamfitini. Inna lillahi, inna lillahi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la pili, mtu anapata thawabu kubwa sana. Lakini ndugu zangu, ni automatically ukimfanyia mtu wema asihisi, unamchukia, alafu unamfanyia ubaya, kile alichokupa hakiwezi kuwa na baraka. Mfano mdogo, mzazi wako amekufa, amekuachia nyumba, amekuachia shamba, hata siku moja hunyanyui mikono kumuombea, huiti watu wakala, hupeleki sadaka msikitini kwamba huu mfuko wa simenti na utoa kwa ajili baba yangu apate thawabu. Na niwakumbushe tu, kuna amali unafanya wewe anapata mwingine, nayo jambo la kawaida kabisa. Kwa mfano hivi, mimi nikiwa na mahela nikafa, mtoto wangu anarithi, alitafuta yeye? Hajatafuta yeye. Hivi mtu akifa tukamswalia, thawabu anapata nani? Anapata yeye. Ameswali yeye? Hajaswali yeye. Kwa suala la kufanya mtu mmoja akapata thawabu mwingine kwenye dini ya Kiislamu liko wazi. Kwa hiyo ukimfanyia mtu wema, yule aliyekufanyia wema, kile alichokufanyia kinakuwa na baraka. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo, kichwa cha habari, faida gani anazipata aliyotendewa wema pindi anaporudisha kupata wema? Tumeziona hizo faida chache, lakini ziko nyingi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad hususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati ajma'in. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa Sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Tafadhalini asitoke mtu baada ya swala.